فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya zakati alfitri? Aljawab, ikhtalafa alulamau fi hukmi zakati alfitri, faqila innaha wajibatun wa qila innaha sunnatun muakkadatun wa qila hiya sunnatun ala aqwal. Jawabu ni kwamba maulama wamekhtalafiana tofauti baina yao katika kuhusu hukmu ya zakatul fitri. Je, zaka hiyo ya fitri ni zaka ya wajib au ni sunna iliyotuliwa mkazo au ni sunna tu? Maulama wana kauli tofauti juu ya swala hili. Waliosema kwamba hii ni zaka ya wajib wametumia hoja hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi inayosema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri sa'an min at-ta'ami au sa'an min burrin au min sha'irin ila akhirih. Wametumia hadithi hiyo waliosema kwamba ni wajib sadaka hiyo ya fitri, kwa maana zakatul fitri, kwa hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma ambayo ndani yake amesema kwamba faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha au ameamrisha, amelazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Faqawluhu faradha dalla dhahiruhu ala alwujubi min haythu al-aslu. Kwa hivyo kauli ya kusema kwamba faradha inaonesha kwamba amelazimisha, kwamba ni wajib, na hiyo ndo asili katika lafdhi, ikiwa dhahiri yake maana yake ni kulazimika, mpaka ije alama ya kuonesha kwamba hapa si lazima. Na baadhi yao wakasema kwamba hiyo ni sunnatun muakkada, sunna iliyogogotezwa, iliyotiliwa mkazo. Nao pia wana hoja zao, miongoni mwazo ni hadithi ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aliposema, yani katika simulizi ya sahaba Ibn Abbas, sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, ameweka sunna, amesunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Kwa hivyo tofauti ya faradha na sanna, faradha ni kulazimisha, sanna ni kuweka sunna, kwa maana kuhimiza katika mtindo wa sunna, si fardhi ya lazima. Kwa jumla ni kwamba kila ambaye amemiliki mlo wake wa siku hiyo na ziada, ikawa kwamba kuna kitu kimezidi kiasi ambacho yeye hakihitaji kwa siku ile, basi huyo anatakiwa kutoa zakatul fitri, kujitolea yeye mwenyewe, kisha kuwatolea wale ambao anawalazimika yeye kuwalisha na kuwasimamia mambo yao mbalimbali. Wallahu ta'ala a'lam.